NETANYAHU amekubali ombi la Trump la kusitisha kipigo kwa Irani, lakini ameweka mstari mwekundu wa kujilinda. Kutokea Jerusalem, Israel, waziri mkuu wa Israel Benjamin NETANYAHU amelazimika kushusha dhoruba la hasira za kijeshi na kukubali kwa shingo upande ombi la dharura la rais wa Marekani Donald Trump la kusitisha kwa muda mpango wa kuipiga nchi ya Iran usiku huu. Hatua hii imekuja baada ya mazungumzo marefu ya simu yaliyofanyika msimu huu wa kiangazi, ambapo Trump amemzuia NETANYAHU asishushe kipigo cha kulipiza kisasi ili kutoa fursa ya siku chache kwa serikali ya Washington kukamilisha mkataba mkubwa wa amani na Tehran uliowepo kwenye robo ya mwisho ya mazungumzo mezani. Pamoja na kukubali kuvunja doria ya dharura ya ndege zake za kivita zilizokuwa tayari kuruka uwanjani, NETANYAHU ametoa tamko kali la kistratejia mbele ya baraza lake la usalama wa taifa, akisisitiza ukuta thabiti wa kiulinzi wa Israeli. NETANYAHU ameweka dondoo wazi kuwa iwapo Iran itafanya kosa jingine lolote na kuanza tena kushusha mawimbi ya makombora ya masafa marefu dhidi yao, Israeli itajibu mapigo hayo kwa nguvu ya maangamizi makubwa, kwani taifa hilo lina haki ya kisheria ya kujilinda mlangoni na wataisimamia haki hiyo ya gharama yoyote ndani ya wiki hii. Dondoo za kiintelijensia kutokea vyanzo vya habari vya Axios na Channel 12 zinaonyesha kuwa Irani nayo imetangaza kumaliza operesheni yake ya sasa hivi ya makombora, dhoruba ambayo inakuja kama kulipiza kisasi kufuatia mapigo ya dharura ya Israeli yaliyomuua kamanda wa Hezbollah jijini Beirut bila uratibu wa Marekani. Ingawa Trump amesisitiza kuwa yeye ndiye anayeshikilia mpini na kutoa amri zote na kufanikiwa kununua muda kidogo wa utulivu usiku huu, mivutano bado ni mikubwa uwanjani, huku makomando wa Israeli wakibaki kwenye tahadhari ya juu kabisa, wakisubiri kosa dogo tu kutoka kwa serikali ya Ayatollah ili kulipiwa faili zote za kijeshi na kuwapa moto ama kuwasha moto mpya ndani ya mipaka yao. Swali ambalo linabaki ni amani hii ambayo sasa hivi imeweza kutulia itadumu kwa muda gani? Kwa sababu kila mmoja anajimwambafai kwamba yeye ni bora na ana nguvu kijeshi na ana muda wa kutosha kuweza kushambulia mwenzake.